Kitabu cha Mhubiri mlango wa 6, kichwa cha somo la leo kinasema Bwana akikutakabari hukupa na mema ya nchi. Bwana akikukubali hukupatia na mema ya nchi. Tumekwisha somewa tayari mlango wa 6 wa kitabu cha Mhubiri ambacho tunaendelea nacho katikati ya wiki kipindi hiki, na tumeona mistari kwa 12. Tutaona au tumekushaona, lakini tutaona zaidi kwamba wanadamu huja duniani, hasa ukiangalia makusudi yake, aweze kupata vitu hapa duniani. Aweze kupata mali, aweze kupata mahitaji yake ya msingi, aweze kupata uzao, na akikosa kimojawapo katika hivyo huondoka katika huzuni fulani. Kimojawapo katika hivyo. Lakini hoja inayotokea katika mlango wa 6, na labda kabla sienda kwenye mlango wa 6 nijaribu tu kukumbusha kuhusu kitabu. Kitabu kina milango 12 na tumekuwa tunaona kwa ufupi sana kabisa. Tumekuwa tunaona kwamba ni kitabu kinachotukumbusha kwamba maisha ya hapa duniani peke yake sio toshelevu. Yaani kama na sio kitabu kwamba kinafundisha vitu tofauti na Biblia nyingine, sehemu nzima, sehemu nyingine pia zinafundisha hicho kitu. Kwa mfano Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 sehemu fulani mstari wa 19. Anasema iwapo tumemtumainia Kristo, maisha yetu ya Ukristo, ya imani, ya ibada yanaishia katika dunia hii, kama vile unavyosikia watu wanaenda katika makanisa, wanaenda kwa kupata baraka za vitu fulani. Anasema kama maisha yetu yanaishia katika hivyo vitu tu peke yake ambavyo unaweza ukaviacha nyuma ukatangulia au vikakuacha vikapaa wewe ukabaki hivi. Anasema kama hiyo ndio lengo kubwa, basi sisi ni watu wenye hasara kuliko watu wote. Maisha yetu, hii kitabu kinatukumbusha sasa na Biblia pia kwamba kuna mambo makubwa, kuna ulimwengu mkubwa ule ujao ambao ni toshelevu zaidi kuliko huu wa sasa. Ndio makusudi ya hiki kitabu. Ndio sababu utasikia maneno ubatili sana, ubatili mtupu, ubatili wa mambo mbalimbali na nini, maisha ya ubatili. Na tuliona kwa mfano mlango wa pili. Ulikuwa na mistari mingi kweli. Sulemani mwandishi wa hiki kitabu, of course kitabu kimeandikwa na Roho Mtakatifu, lakini anatumia mikono ya wanadamu kama anavyotumia watu kuhubiri. Anavyowatuma manabii wake, lakini yeye ndo anakuwa mwenye ujumbe ule. Sulemani anasema alifanya kila kitu kinachoweza kufanywa na mwanadamu kwenye hii dunia. Yaani hakuna kilichompungukia. Na Yesu alipokuja kwenye Mathayo 5 alithibitisha akasema kwa kweli Sulemani katika fahari yake yote, kama ni watu walioishi kwenye ufahari, hakuna aliyemfikia Sulemani. Sulemani sasa katika kama kushuhudia anasema mimi kila kitu tuliona vitu mbalimbali, anasema akajitengenezea mashamba makubwa, akakusanya fedha nyingi, akajenga majengo makubwa, akajitafutia waimbaji, burudani mbalimbali, mziki ulikuwa haupungui kwake na nini, lakini baadaye akasema kwa kweli maisha yake yalikuwa yamejawa na uchungu na masikitiko na maumivu. Sasa kitabu hiki na kwenye huo mlango wa pili, mlango wa 6 na milango mingine unatuweka katika muktadha sahihi kwamba tuyapate yote hayo, tuyafanyie kazi yote hayo, lakini tulenge kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo mlango wa leo anatukumbusha, ana kichwa kinachosema Bwana akikutakabari, Bwana akikukubali hukupa na mema ya nchi. Ukiishi hapa duniani kulingana na mlango wa 6 ambayo ni neno la Mungu. Ukiishi hapa duniani labda ukaishi miaka, sehemu nyingine anasema miaka 1000. Hakuna mtu anaishi miaka 1000. Tena kaweka mara mbili, maana yake kama 2000. Alafu labda ukawa na watoto 100, maana kupata watoto 100 sasa sijui kama ni mwanamke utawapataje. Lakini ukawa na watoto wengi namna hiyo. Anasema kama huna uwezo wa kula na kunywa na kushiba katika dunia hii, bado hiyo namba kubwa ya miaka haijakusaidia kitu. Na hiyo idadi kubwa ya watoto na hiyo haijakusaidia kitu. Sasa unasema huu mlango sasa unatufundisha nini? Ninachoona unachotufundisha kikubwa ni kwamba tumtafute Mungu mwenye mapaji, mwenye mapawa, atupe utoshelevu wa hapa duniani pamoja na hayo, lakini tuwe tunatafuta utoshelevu wa ulimwengu ule ujao. Hayo ni maisha mazuri.
Kwa sababu nenda kasome taarifa mbalimbali duniani. Angalia kiwango cha mateso, umaskini, shida za wanadamu kwenye uso wa dunia ni nyingi kabisa. Lakini sio mapenzi ya Mungu by the way. Sio mapenzi ya Mungu. Inawezekana Mungu asikupe, asipende uwe na utajiri wa kusema ndio namba moja duniani, ana uwezo wa kula chakula miaka 700 bila kufanya kazi, anakula milioni 10 10 kama akina Bill Gates na nani hao. Lakini Mungu ni makusudi yake atupe pia utoshelevu wa mahitaji yetu ya kila siku. Ndio sababu Yesu Kristo akifundisha katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 na mlango wa 11 wa Luka, na hapo fundisha habari za kuomba, kusali, anasema tukumbuke kumwomba Mungu atupe mahitaji yetu ya kila siku. Hakuna faida yoyote, hakuna faida, hakuna na ni jambo liko wazi. Sio mapenzi ya Mungu wanadamu waishi kwa njaa. Sasa tujaribu kwenda mbele kidogo tuone. Leo hii ukienda katika maisha hasa ya watu wa mijini, utakuta kuna masharti kwamba hutakiwi kula kitu fulani, huwezi kuonja kasukari, matunda nayo lazima uangalie ili lina sukari nyingi, glycemic index ya hii ni kubwa. Siji ni kama kitu kimezoeleka sasa. Kuna na wengine sitaki hata kuwataja majina, anakuambia inabidi uishi kwa kula kipande cha muhogo wa kuchoma, sijui na vitu vya kuhesabu vya ajabu ajabu. Hiyo ni kazi ya shetani kwenye maisha ya wanadamu. Ukisoma Zaburi sehemu nyingi, naye kasome zile Zaburi 150. Sihitaji kwenda moja moja. Lakini Daudi anasema uweze kula mafuta. Uweze kunywa divai. Divai mfano wake leo ni soda, ni hivi vinywaji vyote vya kuburudisha, ni vyote hivi ambavyo ukienda hata kwenye harusi unavikuta unaburudika. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu. Nirudi kwenye msisitizo ule. Sasa hivi jiulize, watu wasiokula chumvi waliozuiliwa na daktari na ana uwezo wa kuila ni wangapi? Wengi. Wasiokunywa sukari, mtu anakuambia sukari tumepishana, huu ni mwaka wa 25. Ambaye hali nyama nyekundu. Nyama nyekundu maana yake hawezi kala ng'ombe, hawezi kala mbuzi, hawezi kala kondoo, hawezi kala kitu chochote, hata wanyama wote wa porini hawezi kala. Na hata hivi vitimoto vyote viko kwenye kundi moja. Anakula samaki kidogo naye anachagua, anakwambia ni kila vibaya naanza kujikuna mpaka usiku. Ni mapenzi ya Mungu kwamba hivi vitu vyote kwenye dunia wanadamu waweze kuvifai. Ndio sababu nasema kichwa kinasema ambacho ukitafuta kinatokana na mistari yote 12. Bwana akikukubali, tukimpendeza Mungu wetu, akapendezwa na maisha yetu, atatupa na kushiba mema ya nchi. Sijaongelea ule utajiri wa masharti. Hutakiwi kulala juu ya kitanda. Unatakiwa sijui ufanye vitu vya ajabu sana. Usione watu anaweza kana miliki malori, anamiliki visima vya mafuta, mashule, manini, mahospitali, vitu vikubwa, lakini maisha yake ni bora kuliko hata maskini ambaye ana uwezo wa kula hata kama kaka kashiba. Ni masharti hayo ni ya shetani haya. Na hii ulimwengu wa masharti wa kula sio ulimwengu ambao unapitia kwenye utabibu tabibu. Sawa, sio wa kimungu hata kidogo. Na unashamiri kila itwapo leo, na mtu anayeonekana na masharti kama 1000 ya kula anaonekana ndiye mtu mwenye busara, mtu anayejitambua, mtu anayejua mwili wake na nini, alafu nasikia na kisukari kimeshapanda juu yake. Hiyo yote sema, hem tutafute kibali cha Mungu katika mahitaji yetu ya kila siku, katika maeneo. Mungu hatupi, Mungu sio Mungu wa masharti. Hata siku moja. Sio Mungu wa masharti. Hem tuende katika vile vipengele kwa tu ni utangulizi. Tuende katika vile vipengele. By the way, hakuna huu mlango wa leo hauna vipengele tu. Ni hoja moja tu. Tutaenda mstari mmoja baada ya mwingine. Mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema kuna balaa nililoliona chini ya jua nalo linawalemea wanadamu kwa uzito. Balaa ni nini? Ni matatizo. Tena makubwa makubwa. Balaa. Anasema kuna balaa. Wewe mwambie kwenye hii dunia kuna mabalaa mengi. Ndani ya ndoa za wanadamu kuna mabalaa mengi. Ndani tafuta na hawa ni wale ambao unaweza kuwakuta ukitafuta wastani wa mapato yake ni wale watu wenye wastani wakati kwenda juu. Lakini wamejawa na mabalaa. Wamejawa na mabalaa.
Mabalaa sio mapenzi ya Mungu. Ulimwengu uliojaa na mafanikio ya shetani umejaa pia na mabalaa ya shetani. Mtu angalia hao mabalaa, anaanza kwa kuna mabalaa mbalimbali. Leo hii dunia imejawa na misiba, imejawa na vifungo, imejawa na ajali. Sasa hivi mauaji ndani ya familia ni mabalaa makubwa kabisa. Yamkini unaweza kuwa hujakutana nalo, labda mkono wa Mungu na kutunza. Mkono wa Mungu, kama mkono wa Mungu na kutunza bila hata kumuomba, lakini nakuhakikishia utakutunza mara tatu mara nne iwapo tumemuomba Mungu mwenye rehema huyo. Hoja mstari wa pili anasema hivi, mtu aliyepewa na Mungu mali, mali ni utajiri, ukwasi ndio hicho hicho, mali ni vitu, utajiri ni na ukwasi ni kitu kimoja, na heshima, hivyo ndo vyeo, ndo heshima, ndo nini, majina makubwa makubwa, labda ni wasomi, labda ni watu wanavyeo. Anasema hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayoyatamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Unajikuta yule mtu ana vitu vile vingi, lakini kwake kunaweza kula kitu, lakini haonji soda, haonji maziwa. Mwingine yaani masharti ni kibao. Anasema mtu namna hiyo, anamalizia ule mstari anasema hayo ndiyo anasema hayo ndiyo ubatili sasa. Hasa nayo ni ugonjwa mbaya. Wewe mwambie tumuombe Mungu, tutembee mbele za mapenzi ya Mungu. Kuomba hakutoshi. Tumpendeze Mungu. Biblia inasema anasema Bwana hutusikia, Bwana anasikia kwa sababu tunatenda yale yampendezayo. Wewe wame kumpendeza Mungu ieleweke vizuri. Sitaki kufundisha zile injili za makanisani. Kufundisha injili ya kwenye Biblia. Kumpendeza Mungu hakutupendezi, hakutupeleki mbinguni, hakutupi uzima wa milele. Kunatupa kibali, kunatupa rehema, kunatupa neema, kunatupa mapaji ya Mungu, ulinzi kwenye huu ulimwengu wa sasa tunaoishi. Kwa habari ya ulimwengu ule ujao ni tukio la mara moja na linatokana na kumwamini Bwana Yesu Kristo peke yake. Ukishachanganya na mtakatifu wako, ukachanganya na sanamu lako fulani liko sehemu fulani unaliabudu, ukachanganya na vitu vingine, na ukichanganya na madini ya dini yako, dini sio kitu kibaya. Lakini dini siweza kufundisha namna ya kufika kwa Yesu Kristo. Inaweza kufundisha vitu vizuri, ukajikuta imefundisha kuvaa vizuri, kuongea vizuri, kwa ukifa watu wanakusanyika mamilioni, maelfu kwa maelfu na nini. Lakini faida yake itakuwa ni ndogo mno. Kwa hiyo lazima tujue tunaongelea habari ya kupata kibali cha Mungu kinachotokana na kuisikia sauti ya Mungu. Mungu ukimsikia naye anakusikia. Biblia inasema mtu akinitumikia baba yangu atamheshimu. Yohana mlango wa 12 mstari wa 26. Kwa hiyo anasema mtu unapokuwa na utajiri huo alafu huna uwezo wa kula lakini wageni wanakula. Wewe hunywi sukari, kwako wanakula kilo 3 kwa siku. Hunywi maziwa, wanakunywa maziwa. Hunywi chochote, huli chochote, haina faida. Sehemu nyingine anasema ni kuviangalia tu kwa macho, shetani anakuwa tu anakudanganya kwambia viko pale kumbe huvifaidi. Hivi vitu vyote Mungu ameweka kwa ajili ya faida ya mwanadamu. Kwa hiyo tuishi katika hali ambayo tumfuate Mungu katika hali ambayo inatupa kibali tuweze kufaidi hivi vitu Mungu alivyotupatia, tusiishie kuviangalia kwa macho. Kama Musa alivyofika katika nchi ya ahadi akasema ile nchi ni ile pale lakini hutaingia. Utajiri wako ni huu ni huu na huu na huu lakini wanakula wale wewe hule. Ni kitu kikubwa sana kinawapata watu sasa. Anasema katika kitabu cha Mithali kulinganisha Mithali mlango wa 10 mstari ule wa 22. Anasema baraka ya Bwana mtu ana nisome pale. Ni kumbuke ule mstari. Tulia tu hapo na kujua Mkristo usomaji wako ukimbiaji wa kwenye Biblia sio. Mlango wa 10 mstari wa 22 anasema hivi. Mithali 10:22 anasema hivi. Mithali 10:22 anasema hivi. Baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo.
Leo hii mali za masharti zimejawa huzuni, zimejawa kafara za watoto, zimejawa kafara za ndugu na jamaa na wazazi. Zimejawa na huzuni kweli kweli. Lakini mapenzi ya Mungu ni ili kusudi akitupa vichache visiwe na huzuni ndani yake, akitupa vingi kusiwe na huzuni ndani yake, anavitenganisha. Ni mapenzi ya Mungu haya. Hebu tuendelee mstari ule wa 3 anasema hivi. Mstari wa 3. Anasema mtu akizaa watoto 100, kwa hiyo ameanza habari za mali na ukwasi na nini, alafu kaishia kuviona kwa macho wengine wakavifaidi. Viko kwa jina lako lakini anayevifaidi ndio yale masharti ya kutokula kitu, kutofanya nini, usifanye kitu gani, usifanye nini. Lakini anatoka pale anaenda mbele. Kitu kingine kinachoweza ukawa nacho kisikufaidishe. Anasema mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi. Kwa hiyo una watoto wengi, una miaka mingi, miaka mingi, nazo ni siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Anasema miaka mingi ya kuishi, ukawa labda na uzao mwingi, labda na nasaba nyingi, ndugu uliozaliwa nao na nini, lakini ukaishi kimasikini, huwezi ukala, huwezi ukafurahia maisha. Hiyo idadi ya watu haikusaidii na hiyo miaka mingi ni mateso. Neno la Mungu. Kwa hiyo yote hayo, je, kunachomshinda Mungu katika hayo kutupatia? Hapana. Mimi najua familia nyingi unakuta wako wengi lakini maisha ni magumu. Kulingana na Mungu, hilo neno sio kitu cha sio kipawa cha Mungu kimpendezacho tukipate. Amina. Mstari wa 4 mpaka wa 6 nasema hivi. Mstari wa 4 mpaka wa 6 nasema hivi. Mstari mingi kidogo anasema anasema mfano ni kama mimba iliyoharibika. Anasema mimba iliyoharibika ni bora kwa sababu haikupitia katika taabu hii. Wewe mwambie hakuna kitu kibaya kama kuishi ukiwa umepungukiwa maisha. Maisha ya kimaskini, maumivu makubwa sana. Na mtu unaweza kupitia katika maisha ya kimaskini, lakini Mungu huwainua watu kutoka katika majivu, katika sehemu ya chini na kuwapeleka sehemu ya juu. Mungu hapunguki na chochote. Lakini tusipo yatafuta hayo, anasema ni bora mtu ambaye hakuzaliwa au aliyekufa akiwa hajazaliwa kabisa. Mstari anasema yaani hiyo huja katika ubatili na huenda gizani, nalo jina lake limefunikwa giza, tena hakuliona jua wala kuifahamu, bali hii imepata kustarehe kuliko yule, naamu ajapoishi miaka 1000 mara mbili asijiburudishe kwa mema. Je, wote hawaendi mahali pamoja? Ni kama anafafanua hoja ile. Anasema hii mimba ambayo haikuzaliwa kufanya nini? Haikuonja njaa, haikuonja nini? Anasema ni bora kuliko huyu ambaye amekaa miaka mingi alafu akabaki na njaa na maumivu. Ni kama mistari fulani inaweza kusema ni kama ya kukata tamaa, lakini sio kukata tamaa, ni kutufundisha namna ya kuenenda yasitupate, kwa sababu yanaweza akatupata vile vile. Na unaweza ukajikuta huko humo, lakini Mungu akakuondoa baada ya kumtafuta sana. Tukimtafuta Mungu, anaweza akatuzuia tusipitie katika mambo magumu, lakini vile vile anaweza akatutoa ndani ya mambo magumu ambayo labda yalikuwa yametushinda. Okay, tuendelee mbele kidogo. Ameongelea habari za kuwa na watoto wengi. Leo hii mtu anaweza kuwa na watoto hata 10, hata 7. Namba yote ile. Lakini ukakuta anaishi kipeke peke yake. Leo hii kuna vitu vinaitwa shule zimepora watoto, ndio sio? Ni kwani ni nani ambaye amewapora? Ni kazi ya shetani. Unaweza kukuta shule mtu yuko pale, labda yuko kwake, umbali wa kilomita chini ya 1 au meta 200, yani kama viwanja vya mpira, kuna shule, mtoto hakai nyumbani anakaa shuleni. Sio sharti la, ni sharti la mwanadamu na shetani wake, lakini sio mapenzi ya Mungu. Ni ile hali, yani ni kama mfumo mwingine wa mtu kuwa na uzao lakini usimfaidishe. Usimfaidishe. Kwa hiyo nacho sio kitu chema. Wanadamu wanajitafutia vitu lakini ukiangalia sio mapenzi ya Mungu.
Na vingi vinawagharimu. Vingi. Na wale watoto wanaisha wapi? Unaposikia sasa hivi mataifa kama ya Ulaya, juzi nimeona huyo rais mteule wa Marekani, yule ambaye amerudi tena mara ya pili, Trump. Ameteua waziri wake wa fedha. Yeye niliona picha ile na ni kweli nilifuatilia kwenye mtandao. Yeye ni vitu vingi, sio kusema kwamba ndo huyo tu, ni vitu vizoeleka wakuu wa mataifa mbalimbali na nini. Yeye na mume wake ni mwanaume na yeye na mume na wana kitoto tena cha kike. Si walikipata wapi? Hiyo huo ni ulimwengu wa namna gani? Mtu ambaye anaitwa ni mheshimiwa akitembelea mataifa ya Kiafrika watu wanatetemeka. Lakini ni mwanaume ana midevu yuko hapa na mume wake ana midevu kama hapa, na wote wanavaa mashati ya kiume na manini na nini na masuti. Ni ushenzi. Ni ushenzi, ni kukosa hekima ya kimungu na ambayo inaitafuna dunia kweli kweli. Ngoja nikwambie wewe uliokaa hapa, wewe unayesikiza hekima ya Mungu, neno la Mungu, of course haya mambo yanaweza yakatupata, anaweza kufanya nini. Lakini labda tuchague. Watu wengine wanafanya bila hata kujua. Kwa sababu hawaelewi. Hawajui kweli. Biblia inasema, je, kipofu aweza kumuongoza kipofu mwenzake? Si wote watatumbukia kwenye korongo? Ulimwengu wa sasa hivi umejawa na upofu. Wewe kwambie neno la Bwana Yesu Kristo ndilo nuru. Anasema Bwana, neno lako ni nuru ya miguu yangu, ni taa ya njia zangu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Hebu tuisome hiyo Zaburi. Huu mstari huwa ni mstari wakati mwingine unatusaidia. Mtu asiyetembea katika hilo hawezi kaelewa. Zaburi ya 119 tusome ule mstari wa 105, anasema hivi. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Wewe nikwambie, kwenda ukachukua kamstari kamoja tuwili tutatu au ukakasearch kwa Google, ukakatafuta kwa unakasoma soma hakako moyoni, kako kwenye Google. Lile neno sio nuru yako hata siku moja. Yesu alisema watu hawawashi taa na kuifunika na kianga wala kuiweka chini yani na pishi au wakaweka chini ya uvungu, bali huweka katika sehemu ya wazi ikamulikia watu waliomo. Neno la Mungu linatakiwa lihubiriwe, watu walisikie liwasaidie. Biblia inasema neno lako tumeona ni taa ya miguu yetu na nini. Lakini anasema Bwana, neno lako nimeweka moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Sema anasema neno la Bwana katika kitabu cha Efeso anasema likae kwa wingi mioyoni mwenu. Je, leo hii maneno ya Bwana Yesu yanakaa kwa wingi kwenye mioyo ya Wakristo? Hapana. Wakristo wa leo ni kwa majina tu. Wako makini katika majina, wako makini katika kufanya sherehe sherehe za Kikristo, wako makini katika kuvaa vizuri na kwenda kwa, lakini neno la Mungu wamepishana nalo kulia na kushoto. Basi anakuwa ni kipofu, anaelekea kwenye korongo, anaongozwa na kipofu mwenzake. Tusogee mbele kidogo. Tusome mstari ule wa 7. Anasema kazi yote ya binadamu ni kwa kinywa chake, walakini hata hivyo nafsi yake haishibi. Anasema mtu unazaliwa mpaka unaenda kaburini, kila ulichokuwa unakifanya ni kwa ajili uweze kushibisha nafsi yako kwa kinywa chako, ndio sio? Lakini anasema bado unaondoka bila kushiba. Ujumbe naanza kupata pale ni kwamba hata tufanye bidii nyingi kiasi gani. Mungu anataka tufanye bidii. Biblia inasema sehemu nyingine inasema mkono wenye bidii hutajirisha. Sehemu nyingine Mungu anataka tuwe watu wenye bidii. Lakini tujue kwamba bidii peke yake kutafuta ulimwengu peke yake hakutoshi, kwa sababu utaanza maisha unatafuta, utaenda kaburini bado unatafuta na bado utaondoka bila kushiba. Manake kuna kitu ambacho kinashibisha ambacho sio hicho. Tumtafute Bwana Yesu Kristo. Ndio.
Tumtafute Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 4 mstari wa 12 anasema yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe, hataona kiu milele. Tusome kutoka katika kitabu cha tusome Yohana. Tulikuwa tumesoma Yohana. Okay, twende pale. Twende pale tusome haya maneno vizuri. Tusome vizuri. Kwa hiyo lazima tutafute kitu kinachoshibisha basi. Sehemu nyingine wakati tunatafuta Yohana, sehemu nyingine anasema katika Luka, anasema mtafutie mistari miwili. Tutafute kwenye Yohana na kwenye Luka. Tujikumbushe hiyo mistari wakati mwingine ni Yohana 4:10, Yohana 4:12 anasema hivi. Yohana 4:14. Yesu akajibu mstari wa 10 anasema walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu kamwe. Anasema mbona alikuwa anaongea chakula, kiu ni mbaya zaidi kuliko hata chakula. Unaweza kumaliza siku mbili bila kula lakini unaweza kumaliza siku mbili bila kunywa maji. Kwa hiyo tutafute utoshelevu. Nani anaelewa hili somo? Tutafute utoshelevu. Na tumeona pia kwenye Yohana 6:30 na 7. Tuanze Yohana 6:26 anasema Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara bali kwa sababu mlikula kile chakula. Mstari wa 27 anasema mlikula ile mikate mkashiba. Anasema msikitendee chakula chenye kuharibika bali chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho Bwana Mungu Bwana mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Mungu anatuambia tutafute hivyo vitu, lakini kuna kitu kikubwa ambacho hakiharibiki. Kuna kiu anasema kuna maji tutakayokunywa ambayo hatutaona kiu kamwe. Kuna chakula tutakachokula ambacho hatutaona njaa kamwe. Anasema katika kitabu cha, wakati natafuta Luka nimalizie hoja hiyo. Anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 18. Anasema tuvitafute visivyo onekana, tusivitafute vinavyoonekana bali vile visivyoonekana, kwa maana vile visivyoonekana ni vya milele. Ni vya milele. Ni vinadumu, na vinavyoonekana ni vya muda. Ukitaka kuamini kwamba vinavyoonekana ni vya muda, nenda siku moja ukisikia kuna sehemu kuna msiba wa mtu mzima, nenda pale usikie vitu alivyoviacha nyuma. Na baada muda mfupi fuatilia, kuna mtu hapa jirani nasikia naenda kauza kiwanja chake pale. Pale njia panda. Taarifa nilizopata ni kitu kama milioni 800. Lakini hakumaliza miezi mitatu amekufa. Sasa watu hawajui ni wa kwake wale au ni aliyemuuzia, lakini vyovyote vile. Katika hali ya kawaida milioni 800 ungesema huyu mtu kaukata kweli kweli. Yaani lengo la haya yote, hem tuinamishe macho yetu, tuinamishe mioyo yetu, tumtafute Mungu ndani ya neno lake. Tumtafute Kristo katika wokovu, katika maisha yetu ya kutembea na Mungu kila itwapo leo. Na niko pamoja na mimi. Anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 21. Luka 21 ni ule mlango Yesu aliposema habari za kurudi kwake mara ya pili. Watu wa mara nyingine hata ukimwambia Mkristo kwamba hicho kitu kiko hajui, yani anategemea akitafuta kajitu akagoogle, akishaka Google akatafute kalipo akasome akabakize kwenye mambo haya yakae mioyoni. Mambo haya yakae mioyoni. Na yamkini hata yale maneno aliyoyasema, maonyo aliyoyatoa yakae moyoni. Maonyo yaliyoandikwa kitabuni ni mazuri ndio, lakini yaliyoandikwa kwenye vibao vya nyama kifuani moyoni mwako ni makubwa zaidi na yanafanya kazi zaidi. Ndio. Mlango wa 21 Luka, Biblia inasema mstari ule wa 34. Wanapenda sana kurejea mstari. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Anasema watu wanafika sehemu fulani Wanakuwa wanapambana na kutafuta, kuna kitu wanaita almighty dollar. Yaani ni pesa tu, pesa tu na kila kitu. Alafu siku ya kuviacha anaweza kaviacha bila hata taarifa. Wewe waambie hakuna watu wanaofaidi fedha za watu wanaokufa ovyo ovyo, vifo visivyokuwa na taarifa kama kifo hakina taarifa kwa kawaida ndio. Lakini vifo vya watu wanaoishi maisha ya kutafuta, unakuta ana akaunti 3 4 5 ziko benki, hakuna anayejua, hakuna password, hakuna nini. Benki wananenepea hapo. Watu walioacha pesa zao kimya kimya. Tutafute maisha ya uzima wa milele. Tutafute maisha ya uzima wa milele. Turudi pale katika kitabu cha Mhubiri. Kwa hiyo anasema mstari wa 7 anasema kazi yote ya binadamu ni kwa kinywa chake, walakini hata hivyo nafsi yake haishibi. Maana nini? Tafuta, fanya bidii, fanya nini, lakini kitu kikubwa tafuta kushiba ambako sio kwa hivi tunavyoviona kwa macho ya nyama. Mkristo ambaye hajawahi kumkiri Bwana Yesu Kristo kwa kinywa chake, hajawahi kukiri wokovu, anajua kabisa kwamba wewe kwambie Mkristo aliyeokolewa hutafakari habari moyo wake utataja habari, utafikiria habari za maisha yake ya wokovu karibu kila siku zaidi ya mara moja. Ila mtu anakuambia mimi mwaka sijui 80 ngapi nilipata kipaimara, sijui nilipata komunio. Hata ukimuuliza wokovu kwanza kwambia hakuna wokovu, kuna uongovu si vitu gani? Huu ni Ukristo sio kuwa na kitu kabisa. Huu ni Ukristo wa uongo. Fake. Kristo fake huo. Mstari ule wa 8 anasema hivi. Kwa maana mwenye hekima hupata faida gani kuliko mpumbavu, au masikini ana nini kuliko yeye ajuaye kwenda mbele yao walio hai. Anataka kutuambia ni kwamba hapa duniani vitu vinaweza kumuongoza mtu vikamfanya muhimu katika maisha ya mwanadamu. Sasa ni mahitaji yake ya msingi, mali zake, tajiri wake, hicho ni cha kwanza. Lakini kitu kama hekima, yani mtu akawa anakubalika, mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anakubalika, mtu ambaye anaufahamu, watu wote wanajua kwamba huyu ndo anajua kuliko. Yani ni kitu muhimu sana hicho. Ni pamoja na vile vipawa mbalimbali, ukisikia ni mtu, yani hata wakiwa na sherehe wanamtafuta mtu ndio mgeni rasmi na nini. Anakuja na heshima zake. Watu wote ni wageni lakini anakuwepo mmoja. Hiyo ndio hekima hiyo. Anasema hiyo haimtofautishi mtu sana kwa sababu huyu mwenye hekima kufa kwake na huyu kapukwa asiyekuwa na kitu chochote, asiyetambulikana hata jina lake, hata majirani hawamjui jina. Wote wanakufa sawa sawa kwa kukata pumzi na kuwa wabaridi. Wote wanatransform kuwa baridi. Hata kama tofauti yao, okay, labda huyu wataenda waweke buffet kubwa, wale nyama aina tofauti tofauti na nini, lakini kazila yule marehemu kweli na baridi lake? Pana. Lakini wewe kwambie hawa, okay, Lazaro na yule tajiri, nani alikuwa hapa duniani na hekima na jina kubwa na nini? Tajiri, si ndio? Lakini hatima yao ilikuwa wapi? Lazaro alikuwa na lambwa vidonda vyake na mbwa. Anachotaka kutuambia ni kwamba haya maisha duniani Mungu akitupokea, Mungu akitutakabari, kweli atatupa mema ya nchi. Na ni mapenzi ya Mungu, na sikufundishi na sikuombei vyovyote vile ukose mema ya nchi, fanya bidii, fanya kila kitu, muombe Mungu na mimi nitakuombea na nini, lakini juu ya hapo tafuta wokovu wa uzima wa milele.
Amina.
Uweke mbele kabisa. Hata ukiwa na vyeo unaweza kukuta usiku wa leo nilikuwa msibani. Kwa hiyo na mambo ya kufa kufa na yakumbuka sana. Kwa sababu nimetoka huko, yani nimekuja kanisani, nimekuwa natoka kwenye kanisa la msiba hilo. Kuna unajiuliza mwili baada ya kwenda makaburini unawahishwa tena kwenye hapo. Biblia inasema hakuna kumbukumbu la waliokufa. Kama alishindwa kuzitengeneza njia zake na Yesu Kristo wake, hata ukimleta pale mbele mkamnyunyizia maji, hata mkimchukua ndoo mkakaa mnanyunyiza mpaka ndoo ikaisha, haponi chochote, amepotea. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu.
Hata kama mtaomboleza mkajaa kanisa zima mkaanza kutoa ushuhuda alikuwa maisha yake yamegusa watu wote. Ni wabaridi, my friend. Tayari kwa baridi. Washasimama katika hukumu. Hemu tutafute. Sehemu nyingine anasema seek the Lord while he is still while it is still possible. Mtafuteni Bwana wakati bado inawezekana. Wakati bado pumzi zinaingia na kutoka. Ndio neno la Mungu. Mungu anatafutwaje? Kumtafuta Mungu sio kulala unapiga magoti. Mimi najilaliaga vizuri sana usiku. Bila hata magoti. Na ninaombaga bila kupiga magoti sana. Maombi sio magoti, maombi ni moyo uliopondeka. Maombi sio kuanza eti kuna maombi ya kupokezana usiku, mmoja anamaliza saa 6 na dakika 59, mwingine anapokea saa 7 kamili, mwingine anaenda mpaka na dakika moja kasoro dakika 0 sijui na ngapi. Ni kujidai maombi ya mnyororo sijui ni uongo. Yesu Kristo hajawahi kusema habari za maombi ya minyororo, emtafuta kwenye hii Biblia. Biblia inasema usimwongezee Mungu kitu wala kumpunguzia. Ukipunguza unaondolewa jina lako katika kitabu cha uzima, na ukiongeza mabalaa yote ikiwa ni pamoja kutupa kwenye jehanamu yanaongezeka katika kumbukumbu lako. Hilo neno la Mungu. By the way, neno la Mungu halibembelezi. Neno la Mungu, watu walimwambia Yesu kwenye Mathayo 15. Wanasema hivi, mwalimu, wewe maneno unayosema ni ya kirafiki sana. Na kama ukitaka kucheka unaweza kucheka. Lakini kama unajisikia hukumu haina ubaya. Sio mapenzi yako. Mwalimu, wale mafarisayo unajua hawakupendezwa na lile neno uliosema sema lile, yani hivi ulikuwa uangalia hata usoni mwao kama walikuwa hawajapendezwa. Yesu akasema ala, kumbe jamani, kwa nini mlikuniambia? No, hakusema hivyo, alisema kila pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Yaani kitu chochote kile ambacho kimepishana na mimi kitangoka, hata kama ni kizuri. Hata kama unahubiri maneno matakatifu mazuri sana, watu wa Mungu mko hapa na nini na nini na nini na nini, yakiwa amepishana na hii Biblia na yanakuwa amepishana, yanangoka yote. Yote yanangoka. Yanakuondoshwa. Zaburi, okay, na Zaburi tunaenda wakati mwingine. Twende tusonge mbele, tusonge mbele. Tusome mstari ule wa 8. Sema kwa maana mwenye hekima hupata faida gani? Ndio tulikuwa tunauangalia pale. Uwe na hekima. Leo kwenye msiba tulisikia mtu amesoma, ameenda sijui Sweden, si ameenda Marekani Delaware, ametoka ameenda Washington DC, tena sio Washington ya kawaida. Ameenda sijui wapi, Italia, si ameenda wapi nini nini. Haina msaada. Kwa sababu kama unaenda Washington, kuna watu wanaishi Washington na wanaenda motoni vile vile kama wewe. Wakiwa wanaishi Washington. Wewe kukaa siku tatu tu ndio kutulaze macho tunasikiliza historia yako. Mimi nimeenda kwenye mataifa mengi sana. Kuna bara moja sijawahi kufika la Australia. Mengine yote nimefika. Lakini havinisaidii chochote. Na sehemu nyingine nishasahau. Sipakumbuka kabisa nilipopita. Na hainisaidii chochote. Unajua kinachonisaidia? Kama mstari kamoja tu ka Biblia. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Hako kananisaidia kweli kweli. Tusogee tumalize kidogo. Mstari wa 9 anasema kuna mistari migumu migumu inafuata. Labda nitafute kwenye King James na ni haijawa nyepesi. Anasema mstari ule wa 9 ni usome kwenye King James ni utafute hata kwa Kiswahili. Anasema better is the sight of the eyes than the wandering of the desire. Okay, huu mstari uko sahihi kwa Kiswahili. Anasema hivi, heri kuona kwa macho kuliko kutangatanga kwa tamaa. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Anataka kusema ni kweli. Anataka kusema ni kwamba heri kuona kwa macho. Anasema ni heri kile kitu ambacho kipo unacho kuliko vitu vya kufikirika ambavyo vinakujaza tamaa. Leo hii kuna kitu kinaitwa ndoto. Ndoto yangu nataka niwe na nyumba 7. Hulali nyumbani kwako, huna maisha, una nini, unaitafuta ndoto. Yaani hiyo ndo wandering of the thoughts.
Yaani mawazo yanakaa yanakimbia kimbia na hayatulii sehemu moja. Bado ninakumbusha kwamba najikumbusha kwamba tuna jukumu la kufanya vitu wakati mwingine vikagusa watu wengi, vina impact katika maisha. Kabisa. Lakini tuvifanye kwa kanuni ya kimungu. Tufanye kwa kanuni ya kimungu. Anasema heri kuona kwa macho, heri kile kitu ambacho kinaonekana kwa macho kipo kuliko cha kufikirika. Leo hii maisha watu wamejaa kufikirika, si ndio? Leo unaweza kukutana na kijana, kukutana na binti, labda ameshagonga miaka 35, anasubiri mme mwenye akaunti zenye dola. Lakini kuna mwingine alikuwa na uwezo wakala hata kamshahara ka 250,000. Wakaishi kanapoonekana. Huyu anasubiri wa dola. Mwingine anasikia anasubiri mzungu. Mwingine anasubiri mwingine anakuambia usioe golikipa. Maneno kama haya. Hivi ni vitu vya kufikirika. By the way, jambo lolote linapofikia muda wake, kama Bwana yumo katikati yake, atakwambia huu ndo muda, ndo wakati sahihi na majira sahihi. Atakwambia tu. Anasema hayo nayo ni ubatili na kujisha upepo. Alichokuwa anatuambia ni kwamba hoja ni zile zile, lakini anatutaka kuwa na mioyo iliyotulia. Daudi anasema katika Zaburi ya 131, anasema Bwana moyo wangu hauna kiburi wala macho yangu hayainuki, sijishughulishi na mambo makuu yanayopita nafsi yangu. Tuifunze pia kuendana na anasema mtu asijihesabie zaidi ya kiwango chake. Ngata unachoweza kutafuna na kumeza. Unasema ili somo sasa, mbona kama nitajuaje sasa hiki ndo saizi yangu? Hem, tulia kwa Bwana atakwambia. Hakuna kinachomshinda. Mstari wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema na iwe kitu chochote, ngoja ni usome kwenye King James nimesha. Hapa kuna mistari haisomeki vizuri kwa Kiswahili. Imenipa shida sana mpaka nilipokuwa naisoma kwenye King James. Anasema hivi. Anasema that which has been is named already, and it is known that it is man. Neither may he contend with him that is mightier than him. Anasema mwanadamu ana mipaka yake. Ana miaka yake ya kuishi. Ana uwezo. Hivi mwanadamu anaweza kuruka akatoka hapa labda akaruka mpaka nchi ya jirani. Ndege anaweza, si ndio? Anachotaka kutuambia tukubaliane na mipaka yetu ya maisha yetu Mungu aliyotupa. Kwamba hapa tunaishia hapa, tunapoweza hapa. Leo hii dunia inakwambia kwamba the sky is the limit. Yaani anga ndio mwisho. Yaani kama anga unaweza ukashika mpaka kwenye dari la angani, basi na maisha yako. Hiyo ni maisha ya ndoto ambayo anasema ni mawazo tu. Tutumie hekima ya neno la Mungu katika watu ambao walikuwa ni wakubwa. Katika watu ambao walikuwa ni wakubwa, mmoja wapo alikuwa ni Daudi. Daudi alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa mfalme, alikuwa rafiki wa Mungu, alipata hekima kubwa sana ya kimungu. Ukisoma katika ile Zaburi nilikuwa nimeanza niligusa kitu. Anasema Bwana moyo wangu hauna kiburi. Kiburi ni nini? Ni kujihesabia juu zaidi ya ulipo. Kujihesabia juu zaidi ya nilipo. Anasema wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika, sikiliza vizuri huo mstari wa pili. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha. Huyu ni mfalme sio mfalme? Mtu mkubwa sio mtu mkubwa? Nafsi yake amefanya nini? Ameinyamazisha. Kuna watu ndani ya juzi tusoma nafikiri kwa mlango wa 5 habari za ndoto. Unakuta mtu analala na ota mpaka anaanza kutafuta vitabu vya kutafsiri ndoto, ni kwa sababu tu nafsi yake imeshindwa kutulia. Kutulia na kazi aliyo nayo, kutulia na mapato aliyo nayo, kutulia na mwenza aliye naye, kutulia na chochote alicho nacho. Kuna mtu unaweza kukuta anaanza kazi Mpaka anastaafu ameshaajiriwa na kwenye labda mashirika 15, 20. Kote huko kweli kuna sehemu yani palikuwa sio pazuri kiasi kwamba ukahama mara 15. Okay, mtu ambaye amepitia kwenye maisha hayo akisikia ataona kama namhubiria uongo au namhubiria kitu asichokitaka. By the way, I don't care. Hata mtu akiniambia, watu wengi walishanitukana sana, I don't care. Lakini pia walionitia moyo wapo, Mungu awabariki. Walionitukana Mungu awabariki sana kwa sababu mmenipa tu changamoto. Sina shida kabisa. By the way, niishasema nikihubiri neno nikaona ninapata asante tupu. Najua kuna sehemu nimekosea. Yaani lazima nipate watu wa kunishambulia. Na ndivyo ilivyo Biblia, sio kusema ni akili yangu, hapana. Neno la Mungu ndio linasema. Ole wenu watu wote wakiwapenda kwa sababu ndio wanafanya manabii wa uongo wakati wa baba zenu, anasema. Kwa hiyo anasema hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha. Tuwe na tabia ya kuridhika. Biblia inasema kuridhika na utaua na ucha Mungu. Usomaji wa Biblia. Uendaje kwenye ibada. Kuwa na program yako ya kujisomea kwa Biblia, unakuwa na hakuna utaua uliozidi. Utaua sio ule wa kwenda wanajiita watawa, sio wanaenda na vaa mavitambaa, wanaanza kutembea kama watakatifu fulani wa kufikirika. Haipo. Mwambie mtu anayesoma kitabu kimoja cha Biblia, hii ni Luka, hii Mathayo, Marko, wale anakimaliza naanza kingine kingine, huyo ni rahisi kuhesabika kama mtaua wa Mungu. Kwa sababu haitokei tu kirahisi kama mtu atoke kitabu, anaweza kaenda akajaribu kitabu kimoja, akaenda na kingine na kingine, lakini anamaliza mwaka wa kwanza, wa pili bado yuko anasoma neno la Mungu katika wingi ule. Huyo mtu anakuwa amepata sifa ya utaua, utakatifu wa Mungu. Watakatifu walioko duniani ndio wanaompendeza Mungu. Sio wale waliokufa na kukaliwa vikao na kupigiwa kura. Huyu sasa tumtangaze. Huyu subiri kwanza. Wewe kwanza tumite mbarikiwa, tumpe miaka fulani. Hamna hicho kitu ndugu zangu. Ni kujidanganya na kudanganya wengine na kujipa sana kujirisha upepo. Siku zitakuja mtu atalipa hayo yote aliyodanganya wanadamu. Hakuna neno lote la uongo litakalofichama muda wote, yote yatafichuliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaona mstari wa 10 anaposema kwamba mwanadamu ana mipaka yake na hawezi. Wewe mwambie leo hii sehemu nyingine anasema ole wenu, ole wao wanaojaribu kushindana na muumba wao. Kweli kabisa. Wanadamu tunashindana na muumba wetu. Huu mstari wa 10 anatuambia Mungu na mamlaka yake. Kitu mtu huwezi kujua ulianzia wapi. Nani anajua siku alipoanza maisha yake? Ni nani anajua siku atakapokamilisha maisha yake? Sasa aliyetupa yote hayo mtu unashindanaje naye? Hebu ngoja kwanza ni utafute ule mstari. Leo nina luxury ya kuweza kwenda kwenye mistari ya ziada. Mistari iko 12. Kwa hiyo sio mingi sana. Na yote ina hoja karibu moja. Kwa hiyo sihitaji kuzigawa hizo hoja. Lakini kwa mfano kusoma katika kitabu kile cha Isaya, niangalie pale. Huu mlango nimeusoma muda, niwaangalie. Okay, ini Isaya ni ilikuwa ni mlango wa 5, ole ziko pale, lakini nadhani na mlango wa 30 na 31 anaposema ole watu wanaojaribu kumficha Mungu mashauri yao. Yaani unakuwa na mipango lakini unatamani Mungu asiijue wala usiitamke. Maana yake ataipangulua.
Ndio sababu unaepuka kabisa usiingie kwenye maombi. Vizuri utimize mpango wako kwanza. Hapana. Huu mlango wa 6 mstari wa 10 anasema Mungu ni mwenye nguvu zaidi kuliko mwanadamu. Mstari ule wa 11 anasema hivi, basi kwa kuwa kuna mambo mengi ya, sikiliza mstari mzito, yaongezayo ubatili, mwanadamu hufaidiwa nini? Anasema kuna mabatilifu mengi sana kwenye uso wa dunia. Hivi maisha ya mwanadamu yanavyoishi, anavyomaliza mwendo wake, si ubatili fulani pale mtu anapokufa. Si kuna ubatili pale mkubwa, ndio, si ndio? Kwa sababu maisha ya mwanadamu yanaishia katika huzuni muda wote. Au alikuwa mbaya yanahuzunisha, au alikuwa mzuri yanahuzunisha. Anasema kwa sababu kuna mabatilifu mengi, basi kwa kuwa kuna mambo mengi yaongezayo ubatili. Kwa sababu kwa ameanza akiongelea ubatili na mabalaa ya mtu ambaye anaweza kawa na ukwasi na nini lakini hawezi kala chochote pale. Akaongelea mtu mwenye watoto wengi lakini ambaye hana uwezo wa kula mema ya nchi. Sema watoto watamsaidia ni labda atawala watoto kwani? Anasema basi kwa sababu ni kama conclusion, ni kama hitimisho. Anasema hivi, basi kwa kuwa kuna mambo mengi yaongezayo ubatili, mwanadamu hufaidiwa nini? Anasema maisha hapa duniani faida yake si kubwa sana. Ndio anasema Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu mlango wa 14. Ngoja ni usome ule mstari, wakati mwingine watu nasahau sahau kidogo hii mistari, lakini ngoja nifike pale nisome. Ayubu 14:1 anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Taabu ndio huo ubatili huo. Ndio hayo mabalaa haya. Lakini haituzuii. Kichwa cha somo kinasemaje cha leo? Anasema yule mtu anayemkubali Mungu, anayemkubali mtu yule humlisha, humpa na mema ya nchi. Katika ubatili huo huo. Kwa sababu tunakuwa tunategemea mambo muhimu, ulimwengu mkamilifu zaidi, lakini bila kuukosa huu wa sasa. Huu wa sasa ukiupata 100% ule ujao ukawa huna chochote, umepata hasara vile vile. Lakini vile vile kwa nini uwe na uhakika na ulimwengu ujao na huu wa sasa ukushinde basi? Mungu anasema nimekuja kusudi wewe na uzima na kisha wewe nao tele. Anataka hapa tuyaishi makamilifu yenye mapungufu ya dunia, lakini tuwe na matumaini ya uzima wa milele. Na uzima wa milele sio dini yako, sio kuimba kwako, sio kufanya nini, wala sio hiyo kusoma hiyo Biblia na nini. Biblia inasema ni kule kuwa na moyo uliomwamini Bwana Yesu Kristo peke yake kama mwokozi wako. Kama mwenye kulipa madhambi yako na ya kwangu. Kwa sababu wote ni wadhambi, Biblia inasema. Na juu yake anasema ukamkiri kwa kinywa. Mstari wa mwisho anasema ni yale yale, ni habari za ubatili. Anasema kwa maana ni nani ajuaye yaliyo mema ya mwanadamu katika maisha yake siku zote za maisha yake ya ubatili, anaishi kama kivuli. Kwa maana ni nani awezaye kumueleza mwanadamu mambo yatakayofuata baada yake chini ya jua? Anasema tunaishi maisha ya mashaka. Tunaishi maisha ya mashaka kwa maana gani? Unakuwa hujijui hivi ni nani anajua kesho atakuwa wapi? Hatujui. Na mngine tutakuwa mahali pale pale, mahali hapo hapo tutaishi kwa neema ya Mungu, lakini mtu rudie anasema kwa maana ni nani ajuaye yaliyo mema ya mwanadamu katika maisha yake siku zote za maisha yake ya ubatili. Maisha yetu ni ya ubatili. Leo hii kuna watu wakijiangalia, wakaangalia ujana wao, wakiangalia elimu zao, wakiangalia nasaba zao, akiangalia baba yake sijui na nini, mama yangu ni katibu mkuu sehemu fulani na baba yangu ni waziri wa nini nini. Wanaanza kujiona kama Mungu anasema na ninyi ni wabatili vile vile. Vile vile. Sasa ngoja niulize, ili somo nimesema kwamba tusitafute dunia. Ndicho niliyofundisha. Sicho nilichofundisha, si ndio? Tafute dunia, Tuitafute dunia na ubatili wake, lakini tulenge na ndio mapenzi ya Mungu. Juu ya hapo tutafute ulimwengu ule ujao. Jina jingine inaitwa maisha ya uzima wa milele wa mbinguni na Bwana wetu Yesu Kristo. Tusicheze na haya sasa, lakini tusiishie humo kana kwamba ndio malengo yetu ya kwanza pana. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake na mengine yote mtaongezewa. Kama ziada nimesikia mtoto mmoja anasema na ndivyo ilivyo. Anasema kwa maana ni nani awezaye kumweleza mwanadamu mambo yatakayofuata baada yake chini ya jua. Anasema baada ya kuja huko mbele hujui. Lakini wewe Yesu aliwaambia wakina Filipo kwenye Yohana 10 anasema mimi ninakoenda ninakuandalia mahali tutakuwa wote. Tena akasema na mnapajua. Najua njia vizuri. Ina Filipo akasema hatujui. Akasema akaanza kuwashangaa. Wewe mwambie mimi ninapoenda ninapajua. Naweza nisieleze mchoro wake wote na nini, lakini vile vile Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 22 anakuambia ni mji wa Mungu ambao mitaa yake imetengenezwa kwa dhahabu ya kioo, isiyo dhahabu ya duniani. Tunajua yote hayo. Tunajua yote hayo. Basi tutakuwa tumeishia hapa. Neema ya Mungu afunike. Tunapokutana neema itakapotukutanisha hapa tena ya Bwana, tutaenda kwenye mlango wa 7. Ni mrefu zaidi. Nimekuwa unanipa changamoto namna nitakavyohubiri, lakini naamini nitaweza. Na mambo mengi na pengine vingi sana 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 kuliko wa 6 na wa 8 nao ni mgumu sasa, lakini utafika huko. Tuombeane neema tu kusudi tujue mapenzi ya Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili na fadhili zako Mungu zikambatane na watu wako tunapotawanyika. Tunasema asante Mungu kwa kibali chako hiki cha ajabu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu tunaomba na kupokea yote. Amen.